Asante sana. Thank you, thank you, thank you. Our Principal Secretary, our Governor, Her Excellency Anne Waiguru, Senator Kamau Murango, Gichugu Member of Parliament, Bwana Gichimu, our Women Rep, Honorable Njeri, all leaders present, mkubwa na mwenye hii kampuni Bwana Julius Chomba, CEO of Joy Millers, the management and staff, watu ya Kirinyaga, muriega? Muriega rĩngĩ? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai ya iciarĩra Mwathani agocwo. Kirinyaga, happy new year. Hata mimi wacha nisome hii Kiingereza kidogo. Chomba, mimi ni kama wewe tu, usikuwe na shida. Sisi ni watu tu ya kuhangaika. Sasa hii hata wale nakuambia ufanye practice ya His Excellency, hiyo maneno haina haja. Mimi tu ni mtu ya kawaida. Hii hata hii majina ni ya kutusumbua. Si ni ya kutusumbua? So mimi niko ile nimeandikiwa Kisungu, hata mimi niseme hii ya Kisungu alafu niseme yangu. Si ndio? Ile mtu yorani maundu ma Githungu na ũhoro wa ma. Na wewe Chomba usikuwe na wasiwasi ati mambo ya Kisungu. Mtu yote ambaye ameajiri watu hapa Kikuyuni anaitwa mzungu. Kande tako muthungu mundu wandikite andu. Sasa wewe ni mzungu, hata kama hujui Kiingereza wewe ni mzungu. Kwa sababu umeandika wa? Murenda mundu akorwo na ici kararie Githungu. Akorwo na ici kararie Githungu. Chomba, hii kitu ndio iko na maana. Wewe ukiwa na hii unaandika watu nazungumza Kisungu unatoa na mapua. Katiguo. Wina indo ciaku ithe ndũgũkĩandĩka nginya mũndũ araria Githungu. Kwa hivyo wewe Chomba, relax, mambo ya Kizungu achana naye. Hii kazi ya kuandika watu, kuajiri watu 1000, hapo ndio maneno iko. Na sisi tunakutambua zaidi. Today we celebrate the growth and expansion of Joy Millers Limited, as the company also receives the prestigious Diamond Mark of Quality from the Kenya Bureau of Standards. It is an inspiration that Joy Millers Limited has risen from a supplier of fast-moving consumer goods to a giant processor of maize and wheat, Kenya's leading staple foods. They have kept to quality standards as attested by KEBS and the people who consume Kavagara. We are here, therefore, to not only witness what it means to start from the bottom, but also expanding opportunities for others in the spirit of inclusive growth. Congratulations, therefore, are in order to the staff and management of Joy Millers for these two key milestones, doubling the processing capacity to 800 metric tons per day in maize and flour and sustaining quality. The expansion of the processing plant happens when the country has increased maize production from 44 million metric tons to 61 metric tons per year. It is also at a time that we are working to end importation of maize as one of the ways of spurring production and protecting the market for our farmers' benefit. We are here today because one of the pillars of Kenya Kwanza administration is stimulating manufacturing and setting up industries by the public and private sector. Under the agriculture, processing becomes key in boosting value of our produce, not to mention the jobs created along the supply chain. Starting with Joy Millers, absorption of over 1,000 direct employees means a stronger and a better society in Kirinyaga County, the Mount Kenya region, and the entire nation. More opportunities mean that our people, more so the youth, will be busy building their lives. That is why we are proud that Joy Millers Limited is making a footprint in the Middle East in export of maize and wheat flour. It is creating local demand for more maize and wheat. It is an important move as we seek to earn more foreign currency in exports and minimize on importation so that we can produce locally. The Ruto administration is focused on increasing farm production through reducing the cost of inputs for farmers. Indeed, it is one of the reasons we have increased production in various crops, with maize posting a 40% rise in 2023. We encourage the private sector to invest in training farmers for harvests that meet the standards and demands of the market. In addition, with the country still registering post-harvest losses of up to 36% in storage, training of farmers in moisture and environmental friendly pest control measures is key to sustaining quality raw materials.
This requires formal engagement with farmers. This has been done in tea, coffee, dairy, among other subsectors, and it is working. Further, our administration is investing in county aggregation and industrial parks across the country. I would like to throw a challenge to Joy Millers and other local producers to give priority to our farmers because they are the base of the economy. We commit to continue improving the investment environment to encourage local companies to competitively run business in the country. This is our strategy of involving youth in socio-economic transformation of our nation, Kenya. Asanteni sana. Nikimalizia niseme mimi nimefurahi sana. Madam Governor, I want to thank you for supporting our local entrepreneurs. Huyu Julius Chomba na familia yake na management yake ni watu ambaye tutajivunia hapa katika kaunti ya Kirinyaga. Huyu kijana tumemuona akikuwa from nothing to a serious investor dealing with billions of shillings and employing over 1,000 people. Bwana Chomba, nasema asante, hongera, pongezi, pongezi ndugu yangu. Na mtu yeyote ambaye atalete factory ya kuandika vijana wetu atakuwa rafiki wangu na rafiki wa President William Ruto. Na wewe Chomba, wewe ni rafiki wangu na wa William Ruto wa mstari wa mbele. Mtu yeyote ambaye atafanya kazi atutolee vijana kwa barabara, watoke kwa pombe, watoke kwa bangi, wakuje kwa kazi, yeye ni rafiki yetu. Na mimi najivunia sana huyu Chomba na familia yako, what you have done here in Kirinyaga. And I want to thank the governor for supporting this industry by not having askaris ya council to harass these people. These are people to be supported. Na ndio mimi nimekuja hapa kwa sababu katika serikali yetu tuko na haja sana na mwekezaji wowote ambaye ataanzisha biashara ambaye itaajiri vijana wetu. Na ni kwa sababu hiyo tuko na mambo ya affordable housing, tukitafuta vile vijana watapata kazi, kwa sababu kuna mambo ambaye lazima tuweke mkazo. Kwa hivyo mimi niseme asante sana Bwana Chomba na familia yako na management yako na wafanyikazi wote wa Kavagara. Na hii Kavagara imejulikana. Pale kwangu nilinunua unga hapa Disemba nikapatia watu. Sasa kila mtu wako kwangu anadai Kavagara. Tena hii unga ni tamu, mimi mwenyewe ndio natumia. Wafanyikazi yangu, wageni yangu, sisi wote ni watu ya Kavagara.